Mimi ni mjumbe wa mkoa wa vijana UVCCM. Sina sehemu sahihi ya kusemea. Jukwaa sahihi nililoona la kusema, jukwaa sahihi nililoona la kusema ni hapa, kwa sababu ninapenda uhuru, ninapenda uwazi. Ninaposema pamba kwa mkoa wa Shinyanga ni dhahabu. Pamba nilikuwa juzi kama siku tatu nne, nilikuwa Kishapu, kata Aragana, tarafa ya Negezi. Mtu unauza pamba wiki hii unalipwa pesa baada ya wiki 2. Umelima mwenyewe, umepalilia mwenyewe. Haya ni mateso, sio furaha. Tembea kifua mbele, tutapigana usiku na mchana na kutakia kila la heri.
Naomba Wanashinyanga tumdhamini, atatufanyia mambo mazuri kabisa, atatatua changamoto za wafugaji, wakulima, hata wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo na imani kabisa Mpina ni jembe. Kwa hiyo tumpeni kura za ndio na udhamini wetu kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Luhaga Mpina ndiye atakayetukomboa katika matekaji. Kwa maana hiyo tutakuwa salama wasalimini wa kina mama na watoto wetu.
Asante mama.
Pamba imefanya watu wahame sana Shinyanga. Utawakuta wako Mpanda, wako Mtwara, wako Lindi, wako Mbeya, wako Morogoro, wako Kigoma. Tatizo ni pamba kukosa market, kukosa bei.
Maneno yote mlioyatoa nimeyasikia. Mmesema kwa niaba ya wananchi. Mmesema kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Shinyanga na mikoa mingine. Mmesema kwa ninajua watu wengi wanao mashaka makubwa. Kura zetu zitaibiwa. Wana hofu kubwa. Wengine wana hofu kubwa kwamba baadhi ya vyombo vya dola vitaingilia uchaguzi huu. Wengine wana hofu kubwa ya kwamba wadhamini wetu au mawakala wetu hawataruhusiwa kwenda kwenye vituo. Kila mtu ana hofu ya kila aina, na wengine wana hofu kwamba washindi wetu wa nafasi ya udiwani na ubunge na rais, hata kama watashinda hawatatangazwa. Nataka niwaambie na niwahakikishie ndugu zangu, tumejipanga vizuri. Kwanza tunayo imani kubwa kwamba vyombo vyetu vya dola na Tume Huru ya Uchaguzi watatenda haki katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Tuna imani kubwa kwamba watatenda haki kwa mujibu wa sheria, kwamba aliyeshinda ameshinda, aliyeshindwa ameshindwa. Tuna imani na vyombo vyetu vya dola vitatenda haki kuhakikisha kwamba kazi yao kubwa kwenye uchaguzi ni kuhakikisha kwamba kuna ulinzi, kuna amani. Ndiyo kazi kubwa ya vyombo vya dola tunayoitarajia. Hatutarajii vyombo vya dola vitaenda kumsakama mwananchi, kumbadilisha, kumnyang'anya haki yake ya kupiga kura na kumnyang'anya ushindi aliyoupeleka kwa kura yake ambako ameamua kuipeleka. Tunaamini kwamba vyombo vya dola vitafanya hivyo. Lakini la pili, chama chetu hiki cha ACT Wazalendo tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba kura zetu zinalindwa kwa nguvu zote, kuhakikisha kwamba kura iliyopigwa ndio kura inayotangazwa. Tunataka na waiona dunia waone kwamba hii nchi ilicheleweshwa muda mrefu sana kupata maendeleo. Tunabahatika wakati mwingine tunapata viongozi wazuri sana, wanafanya maendeleo mazuri tu, akiondoka dakika mbili tu mnaanza kurudi tena huko mlikotoka. Tumeweza kupata katikati hapa baadhi ya viongozi wazuri sana, wamefanya vizuri sana katika taifa letu. Walipotoka tu mambo yakaharibika toka siku hiyo hiyo. Walipotoka tu mambo yakaanza kuharibika toka siku hiyo hiyo.
Tunataka tukawahakikisha Watanzania kwamba wanaweza kujenga taifa ambalo lina misingi imara ya uongozi, lina mfumo imara ya uongozi, na uongozi katika taifa hautategemea tena kiongozi mmoja akitoka tunarudi nyuma, kwa sababu tutakuwa tumeseti uongozi ambao una mfumo sahihi ambao unaweza kuliongoza taifa letu na kulifikisha kule kunakotakiwa. Nchi yetu inahitaji kukombolewa upya. Nchi yetu inahitaji ukombozi mpya. Mnazungumza na mbunge wa miaka 20. Mnamzungumza na mbunge ambaye amekaa bungeni miaka 20, tena akiwa ametokea kwenye vyeo vidogo vidogo sana vya kawaida kabisa, mtendaji wa kata, mhasibu wa halmashauri. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ametoka huku chini. Kwa haya ambayo niliyoyaona na yanayoendelea katika Chama cha Mapinduzi na serikali ya CCM, nchi yetu inahitaji ukombozi mpya. Na ukombozi huu chama kimeletwa kwa ajili ya kulikomboa taifa hili ni chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo mko kwenye chama sahihi ambacho Mwenyezi Mungu amekiwaletea Watanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taifa hili lazima likombolewe upya. Ninayajua mateso wanayolia wakulima wa nchi hii. Ninayajua mateso wanayopitia wafugaji wa nchi hii. Ninayajua mateso wanayopitia wachimbaji wadogo wa nchi hii. Ninayajua mateso wanayoyapitia wafanyabiashara wa nchi hii. Ninayajua mateso wanayoyapitia Watanzania. Ninajua taifa hili lilivyogeuzwa kuwa shamba la bibi. Ninajua fedha za wananchi masikini hawa zinavyogawanwa kama peremende. Watu masikini wanalima kwa tabu kubwa, jembe la mkono, mvua za shida, dhiki kila sehemu. Ninajua mateso wanayoyapata. Mlituzaa vijana wenu, akina mama mlituzaa mkatuleta duniani. Vijana wenu hatuwezi tukatulia, taifa hili linaangamia. Hatuwezi kunyamaza kwa gharama yoyote, hatutanyamaza. Mmeandika historia ya nchi hii, mmeandika leo historia ya nchi hii kwa kudhamini rais wa kwanza rais wa kwanza kutoka chama cha upinzani. Wananchi wa Shinyanga na wengine wote wanaoenda kudhamini, wasidhamini tu wanasema wanatimiza matakwa ya kudhamini. Wanadhamini, waende wanadhamini, wanajua majina yao yataandikwa katika historia ya Tanzania kwa kudhamini rais wa kwanza kutoka chama cha upinzani, ambapo CCM tunaenda kuwang'oa bila huruma, na hatuwezi kuwahurumia tena. Mateso wanayopata Watanzania hayawezi kutufanya tuvumilie hata kwa nusu sekunde. Na ndio maana ndugu zangu, mnaona unatoka kule, walizani walivyonifanyia dhuluma kwenye hicho chama cha CCM, walizani kwamba mapambano yataishia pale, walizani kwamba mapambano yanaishia pale. Hawakujua ya kwamba mapambano ndiyo yalikuwa yanaanza. Hawakujua ya kwamba mapambano ndiyo yalikuwa yanaanza. Tutawakagua kwa uadilifu mmoja baada ya mwingine kwa mujibu wa matendo yao. Watanzania hawa wanahitaji viongozi waadilifu. Watanzania hawa wanahitaji viongozi makini. Watanzania hawa wanahitaji viongozi wenye huruma.
Na wananchi Watanzania hawa wanahitaji viongozi wenye shauku na tamaa kubwa ya kuona maendeleo, ya kuona mabadiliko makubwa ya kiuchumi, ya kuona mabadiliko makubwa ya kimaendeleo, mageuzi makubwa kwenye afya, mageuzi makubwa kwenye elimu, mageuzi makubwa kwenye maji, mageuzi makubwa kwenye miundombinu, mageuzi makubwa kila sehemu. Sasa haya yote tutayaeleza kwa kina baada ya kuanza rasmi tarehe 28 mwezi huu wa 8 mwaka huu wa 2025. Waasisi wa nchi yetu walituletea chama cha ukombozi ambacho ilikuwa ni CCM, ambacho leo hii kimeshapoteza dira wala uelekeo. Kimepoteza dira, kimepoteza uelekeo. Hakuna jambo linalosimamiwa hivi sasa, hawajulikani hata wanasimamia nini. Sisi sote hapa tunavyo vipimo, twendeni kwenye uonevu kama hiki chama kinasimamia uonevu. Twendeni kwenye dhuluma kama hicho chama kinasimamia dhuluma. Twendeni kwenye upendeleo kama hicho chama kinasimamia upendeleo. Twendeni kwenye mizani, kwa sababu vipimo hivi sio vya chumbani wala hatuhitaji darubini kuyapima mambo haya yanayofanywa kwa wananchi wa Tanzania. Hayahitaji darubini. Ukizungumza orodha ya uonevu, ukizungumza orodha ya dhuluma, watu kila mahala machozi wanalia,